Kwa jina naitwa Mwalimu Mtalis. Kipindi hiki tutajifunza somo la Kiswahili kwa darasa la 4, lakini mada ambayo utajifunza ni kusoma ngonjera kwa sauti. Kwa mada ni kusoma ngonjera kwa sauti, na hii ni mada ya mwisho kabisa kwa darasa la 4. Lakini sasa katika utangulizi wa mada hii utajifunza maana ya ngonjera. Kwanza utafahamu maana ya ngonjera, lakini pia utajifunza wajibu wa mtoto katika familia. Kwa maana hapa utajifunza wajibu wa mtoto katika familia. Lakini pia utajifunza namna ya kusoma ngonjera ya watoto wa mtoto kwa sauti ya kutamba. Kwa hiyo utajifunza namna ya kusoma ngonjera ya wajibu wa mtoto kwa sauti za kupanda. Kwa hiyo kwanza ufahamu maana ya ngonjera, lakini kitu cha pili ufahamu wajibu wa mtoto, na hapa tutajaribu kuzungumza wajibu wa mtoto ni nini na mifano yake. Na kitu cha tatu utajifunza sasa kutamba ngonjera, ngonjera inayojaribu kuzungumzia huo wajibu wa mtoto. Kwenye swali la kufikiri hapa, mambo gani unapaswa kuyafanya kama wajibu wako? Kwamba hivyo unafahamu kuna mambo gani ambayo unapaswa uyafanye kama wajibu wako. Maana usipotekeleza basi inawezekana hata wewe usipate haki yako. Mfano wewe ni mtoto, lakini kama ni mtoto, miongoni mwa haki zako wewe ni kupata elimu. Lakini kama wazazi watakupeleka shule, basi wewe wajibu wako ni kuhudhuria shule, ili pale ambapo mzazi akishindwa kukulipia mchango wa chakula labda mfano shuleni, unaweza ukakosa haki yako ya elimu. Kwa hiyo pale unaona moja kwa moja kwamba huu wajibu wako sasa, wewe ukiacha, manake ukiacha kwenda shule kila siku, wewe utaacha shule. Sasa na kama utaacha shule, basi kuna hatari kubwa sana ya wewe kukosa haki yako. Kwa sababu gani? Umeshindwa kutekeleza wajibu wako wa kwenda shule, na kama umeshindwa kutekeleza wajibu wako, basi inaweza ikawa sababu ya wewe kutokupata haki yako ya msingi ya elimu. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya msingi kabisa. Tunaanza na maana ngonjera. Ngonjera ni shairi au ni majibizano, kwamba hii ni utungo tu ambao unakuwa kama mfumo wa shairi, lakini shairi hili sasa linakuwa na mfumo wa majibizano, yanakuwepo na watu wawili, watatu, wanne, na kila mmoja huwa anafanyaje? Anatamba hiyo ngonjera. Kwa kiufupi tunaposema ngonjera inakuwa na mfumo huo, lakini pia utakapokuwa unaendelea mbele, vidato vinavyofuata, utakuja kuelewa vizuri kabisa kuhusiana na ngonjera au madarasa yanayofuata huko mbeleni. Baada hapo sasa tunakuja kujifunza wajibu wa mtoto katika familia. Hivi mtoto ana wajibu gani? Manake wajibu, majukumu yake yeye ni yapi? Kwanza we kama mtoto, miongoni mwa wajibu wako ni kuosha vyombo. Mmekula basi unatoa vyombo, unapeleka, unaosha. Basi sio mama, baba au kaka yako atoe vyombo wakati wewe mdogo wao au mtoto pale ni wewe. Kama unajiona hapa mimi hakuna ambaye nimemzidi, basi wewe ni wajibu wako kuosha vyombo. Kitu cha pili, michezo. Mtoto wajibu wake mwingine, wewe kama mtoto lazima upate muda unaenda kucheza, kama kuna mpira unacheza kombolea na michezo mingine, ila ile michezo salama. Usije ukasema kwamba michezo basi ukaenda kuanza kucheza michezo ambayo sio salama kwako. Lakini pia kufua, kwa hiyo kufua nguo zako, kama unaweza ukamfulia baba walau hata shati moja unaweza ukamfulia na vitu kama hivyo. Lakini pia kufagia, unaamka asubuhi basi kama kuna ndani kufagia, basi wewe uweze kufagia eneo lenu pale, kama kuna maua kidogo, kuna bomba unaweza ukamwagilia maji. Hayo ni miongoni au huo ni wajibu wa mtoto katika familia. Baada ya hapo sasa tunaona namna ya kusoma ngonjera ya wajibu wa mtoto kwa kutamba. Kwa mfano ngonjera tunasema kwamba inakuwa na kuna mhusika Neema alafu kuna Musa. Neema anazungumza sema leo ni siku murua, habari nawaletea, taarifa kuitoa, Ya wajibu wa mtoto. Akaja Musa, wengi wetu twajua, huna haja kutuambia, lipi tusilolijua juu ya wajibu wa mtoto. Maanake hii ngonjera anajaribu tu kueleza wajibu ambao mtoto anapaswa autekeleze. Baada ya hapo sasa kuna zoezi letu kama inavyoonekana, bainisha kazi za watoto kwa kutumia picha zifuatazo. Maanake kuna picha hizi mbili. Sasa hizi picha utaona, kwa mfano hapo unaona wanajenga hivi. Je, mtoto wajibu wake ni kujenga nyumba? Kwa hiyo utasema kwamba mtoto wajibu wake sio kuwa fundi saidia au kujenga nyumba, sio miongoni mwa wajibu wa mtoto. Kama ni wajibu utatuambia sasa. Lakini picha nyingine tunaona hapa mtoto anasaidia kupanga baadhi ya vitu hapa. Unaweza kuona moja kwa moja kwamba je, hili hapa anaweza kalifanya mtoto, lakini tunaona hapa watoto wanasaidia kupalilia mazao hapo, mahindi kama inavyoonekana. Kwa hiyo utasema je, kupalilia mahindi hapa ni wajibu wa mtoto au sio wajibu wa mtoto? Hapa kumsaidia baba au mama au shangazi kupanga vitu hapa, je, hiyo ni wajibu wa mtoto au sio wajibu wa mtoto? Kwa hiyo huo ndo mwisho wa kipindi chetu. Asante sana kwa kunisikiliza.
Napenda kuwakaribisha kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya WhatsApp ambayo ni 0717 52 48 94. Lakini pia tuna barua pepe ambayo pia mnaweza mkatupata ambayo ni info@edukea.co.tz kwa kutuma majibu, lakini pia mirejesho mbalimbali kuhusu kipindi husika na maoni yako. Asante.